Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anmahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi ayqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha Je Unajua, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu jamii na vile vile tunakuja na matatizo ambayo jamii inaikumba na vile vile vipi tutaweza kutatua matatizo kama haya. Na kama kawaida yetu tunapata mashekh mbalimbali wanaotoka Afrika Mashariki wakija hapa kutusalimia katika Africa TV katika studio zetu. Na leo hii tuko naye mgeni wetu ambaye si mgeni, tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, na leo tena yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa jamii zetu zinanyoka katika njia iliyonyoka. Karibu sana Sheikh Suleiman Ahmad Mafazi, karibu sana.
Shukran.
Tuko naye Sheikh Suleiman Ahmad Mafazi ambaye yeye ni dai wa kujitegemea na vile vile ni mfanyabiashara na vile vile pia ni mmoja katika wanachama wa Shabaka. Pengine nipate nafasi kwa watazamaji wetu kabla hatujaambia tumeandalia nini katika kipindi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafuraha kuwa nanyi tena katika kipindi hiki chetu na nafurahi kuwa nanyi tena katika wiki hii. Assalamu alaikum. Tafadhali.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alikuwa ni Sheikh Mafazi. Leo mpenzi mtazamaji, tunazungumzia mada muhimu sana, mada ambayo inakugusa wewe na mimi katika jamii. Leo tunazungumzia katika ongezeko la watoto wa mitaani. Je, watoto wa mitaani kwa nini wamekuwa wakiongezeka kila la leo? Ni sababu gani ambazo wanakumbana nazo hawa watoto wa mitaani? Tabu gani ambazo wanazipitia na vipi tutaweza kutatua tatizo hili la watoto wa mitaani? Kama wanavyojulikana sana majumbani huko tunawaita machokoraa, sijui Tanzania wanaita nini, lakini Kenya tunazoea sana kuwaita machokoraa, watoto wa mitaani, watoto ambao hawana pa kwenda, wao wanaishi tu manjiani, wako njiani na mambo mengi yanafanyika ambayo tutaelezea katika kipindi hiki. Kwa hivyo ungana nasi hadi tamati ya kipindi chetu inshallah. Naam, Sheikh Mafazi, leo tunazungumzia watoto mitaani.
Ndio.
Watoto mitaani yani wamekuwa ni wengi sana, wamezidi kuongezeka. Nadhani Afrika Mashariki peke yake kumepatikana watoto zaidi ya milioni ambao wako mitaani tu hawana pa kwenda. Na leo tuko hapa kuzungumzia masala haya, lakini kama kawaida yetu sisi kabla hatujagonga ile tatizo lililoko, lazima tuende nyuma ambapo tuna nyota zetu zinatuambia nini, kwa sababu maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambao sisi tunachukua mifano kutoka kwao.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Kwa hivyo tatizo hili nadhani lilikuwepo karne na karne.
Ndio.
Sijui labda wakati wa Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha ikawa hakuna watoto wa mitaani ama ni vipi?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa sababu watoto mitaani wako kila mahali, mpaka nchi zilizoendelea pia wako watoto, lakini wako kidogo, sio kama katika nchi zetu.
Ndio. Kweli.
Je, wakati ule uliopita, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake,
Allahumma salli wa sallim. Ndio. Ndio.
ilikuwa wako watu wa aina hii na ilikuwa tatizo hili kama lilikuwa walitatua vipi?
Kweli. Jazakallah khair. Kwa hakika sisi ni umma ambao kwamba tuna madhi, tuna history, na umma ambao kwamba una siku za nyuma, una past. Siku zote utakuwa una present, utakuwa na mustakbal. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi tukipata jambo lolote tunarejesha katika tarehe yetu ya Waislamu waliishi namna gani, ili ndio tuweze kuangalia leo, tuweze kuangalia na kesho. Wakati wa Mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi alipopatiwa nafasi ya kufanya da'wa na kuanza ile risala, alianza kufanya da'wa ya mtu mmoja mmoja pale Maka, lakini ikawa kipindi ni kizito sana. Lakini alipoanza kupata watu wa Madina, akakutana nao katika sehemu ya Aqaba, akaanza kuzungumza nao polepole, wakakubali kwamba aende Madina na wao watamhami, watakuwa na yeye. Sasa alipokwenda Madina, alipogura, kwa hivyo kuna watu nao pia vile vile wakaondoka Maka wakaenda Madina. Na alipofika Madina ikawa sasa hivi kuna mchanganyiko wa sehemu mbili. Wale watu ambao kwamba walikuwa wako Madina lakini hali zao ziko chini, wakawa sasa hivi itabidi watafutiwe pahali pa kuweza kuishi. Na wale ambao kwamba wametoka Maka na wameacha mali yao, wameacha familia zao, walipofika Madina kama walivyo, maana ilikuwa Makureshi kwa ile challenges walizozipata walikuwa hawamkubali mtu atoke na mali.
Wamekuja kama walivyo. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hata maswahaba wengi waliondoka wakaacha mali yao, na ndio moja katika sababu za vita vya Badri ambao kwamba lao itatokea muda tuweza kugusia kidogo. Lakini kwa hivyo wakapata pahali katika Shamal, katika sehemu ya upande wa north ya msikiti wa Haram, ndio wakawa wanakaa. Sheikh Islam bin Taymiyyah rahimahullah asema idadi yao ilikuwa inafika mpaka watu 400, ingawa walikuwa wote hawakai kwa wakati mmoja.
Ndio.
Saa nyingine hawa wanakwenda kutafuta maisha na hawa wanabakia, lakini ilikuwa ni hali mzito sana. Hata huyu ambaye kwamba aitwa Abu Huraira amepokea hadithi nyingi sana radhiallahu anhu, Watu wanapozungumza Abu Huraira kwamba yeye alipata wakati mwingi wa kujua hadithi na kupokea hadithi nyingi, ilipokuwa watu wanashughulika na ukulima na wengine biashara zao, yeye alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi katika hivyo. Kwa hivyo Abu Huraira na wale walikuja kuishi pale, ikawa ni jamii ambayo kwamba maisha yao wako chini, wakawa wanategemea misaada ya watu kusaidiwa ndio waweze kusustain. Kuna kisa kimoja kilitokea kuhusu Abu Huraira kwa haraka kuonyesha ile hali zao za maisha namna zilivyokuwa.
Ndio.
Siku moja amekaa msikitini, njaa ya muma, hali mzito sana. Basi akapita Saidina Abubakar. Sasa hawezi kumwambia bwana nichukue na mimi nyumbani, ushaswali ya dhuhuri, mimi nina njaa, lakini akamsalimia akamuuliza swala la kidini. Saidina Abubakar akamjibu ile swala, lakini hakufahamu yaliyoko ndani. Akapita Saidina Umar, Abu Huraira akamsalimia Saidina Umar, akamjibu ile swala, lakini kisha ikawa hakuweza kumwambia
Yaani alikuwa hapo anauliza maswali maswahaba kwa ajili ya kutafuta njia ya
apate ya kushikwa mkono aende akapate pale pa kuweza kula pamoja ile lunch.
Ndio.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba anapata wahi, akija Abu Huraira akimsalimia tu alimwambia njoo bwana. Akamshika mkono akaambia twende zetu nyumbani. Akifika nyumbani ni nyumba ya Mtume, lakini kulikuwa hakuna kitu. Akakuta kuna maziwa. Akauliza haya maziwa yatoka wapi? Akaambiwa fulani ameleta haya maziwa. Akasema khalas, Abu Huraira, nenda kawaite watu walioko Ahlu Sufa. Ahlu Sufa ni wale watu wote wanaokaa katika hali kama ile ya Abu Huraira, ambao kwamba ni hali ya umaskini. Akienda kawaita watu wote, Abu Huraira aenda, lakini asema maziwa yale hayanitoshi mimi, tuenda kuletwa watu karibu 400, atakayekuwa yuko katika maule ameitwa. Basi nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndogo, lakini wakaja, akija akasoma dua, akaambia Abu Huraira, mpe mtu wa kwanza anwe. Kanwa mpaka akashiba, haya ondoka nenda. Mwingine akanwa akanwa akanwa, chombo ni kile kile, maziwa ni yale, lakini muujiza. Wakanwa wote. Kisha akaambia Abu Huraira, kunwa. Abu Hira alimwita, akanwa, akaambia ongeza, akaambia ongeza, mpaka akaambia ya Rasulullah, matumbo yamejaa, siwezi tena kunwa tena. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao kwamba waliinukia, maisha yao yalikuwa yako chini, lakini walikitegemea misaada. Kwa hivyo hawa wakaanza na community ambayo kwamba ilikuwa iko pale. Kisha kidogo Uislamu ulipopata nafasi ya kupata nguvu, ndio wengine wakatoka wakaenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo tarehe ya Kiislamu hawa watu walikuwepo, lakini kulikuwa kuna community ya kuwasaidia.
Ndio.
Kulikuwa kukipigana vita, kumepatikana ngawira, walikija wakisaidiwa vile vile, mpaka wengine wakatoka katika hali kama ile wakaingia katika hali ambayo kwamba zilikuwa kidogo ni bora zaidi kushinda walipokuja pale mwanzo.
Okay, mashallah, alhamdulillah. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwepo tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio sana sana. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukija katika, kabla tujakuja katika nchi zetu za Afrika Mashariki, vita vya dunia ambavyo vilipiganwa sana, vita vya kwanza ambapo watu wengi walikufa.
Ndio. Ndio
Nadhani pia hapa tunaweza kupata walipatikana watu wa aina hii, watu ambao walikosa sehemu, watu ambao walikuwa hali duni.
kweli.
Je, hali ilikuwaje wakati huo Sheikh?
Hakika katika tarehe kuna neno la Kiarabu linatumika alqurun alwusta, wakati ambao kwamba ilikuwa nchi za Europe ziko katika wakati wa vita vya First World War 1914, ilipokuja Second World War, ilikuwa hali watu walitoka wakashikana wakaingia kupigana vita, lakini wanaume wengi wakafa katika vita. Sasa walipokufa katika vita ikawa kuna shida, hakuna watu wa kufanya kazi, na kuna factories, ilikuwa ndio industrial revolution inaanza, miji inaanza kutengeza mashini za kutengeza vitu, ikaanza moja kwa moja watu watoke vijijini waje katika miji, mpaka ndio ikaja fikra sasa mwanamke aanze kufanya kazi katika mafactory. Sasa mambo kama haya yakaanza, hii shida ikaanza kuwa watu wamefiliwa na wazee wao hawana watu wa kuangalia, ikawa kunapatikana hawkers kidogo na shida kama hizi ikaanza kupatikana.
Ndio.
Lakini kwa sababu nchi za Europe mara nyingi kunaanza kutokea namna ya kutatua matatizo haya kwa haraka, inakuwa mara nyingine wanamaliza haraka. Lakini leo kila pahali mambo kama haya yapo, ni kwa percentage kubwa au kwa percentage ndogo tu inakuwa namna hiyo. Lakini third world countries mambo kama haya niko kwa percentage kubwa sana.
Sasa tuje katika nazo mitaa ya kwetu ama Afrika Mashariki ambapo ndio walengwa wetu ambao wapo.
Ndio, ndio sana,
Je, hali ya watoto mitaani kule ipo vipi?
ndio. Kwa hakika twasikitika sana tunapozungumza hali ya nchi za kwetu, kwa sababu kuna vitu vingi vimechangia mpaka tumeona ile namba ya hawa watoto ambao kwamba tuwaita chokora au ambao kwamba ni street boys, vijana wa njiani, wamekuwa idadi yao ni kubwa. Kuna Broken families mara nyingine ambao kwamba imetokea kutokana na mara baba amempiga mama, au mama ni mlevi au baba ni mlevi, wamekuja wameteta mbele ya watoto, wakiachana moja kwa moja inaanza kuwa ile familia baba anatoka, haina mwelekeo.
Inakuwa haina mwelekeo.
Kwa hivyo kitu kama hichi kianza kutokea katika nyumba, au talaka ikitokea na watoto wako pale, kisha talaka, hakuna njia ya kwenda kutafuta njia ya kuwa wale watoto ambao kwamba wamezaliwa watalelewa na baba au na mama, kila mmoja anaangalia maisha yake. Kwa hivyo hili moja katika mambo mengi ambayo kwamba yamechangia, hili moja ambayo kwamba limechangia tukawa hawa tunawaona njiani, tunawaona wametokana na sababu kama hiyo.
Hapa hapa katika broken families, Sheikh, kabla tujakwenda mbele, ama familia ambazo zenye kuvunjika, ni kuwa inatokea sababu ambayo baba na mama wanakuwa pengine wanatofautiana kifikra na mambo mengine, kisha wanakosana.
Ndio, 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 ndio.
Yawaje sasa paka watoto nao pia wanakuwa sasa hawana pa kwenda.
Mara nyingi kukitokea fujo kunakuwa kuna victims, kuna wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye hasara. Waswahili wasema farasi wawili wakipigana au vitu vya ng'ombe wawili wakipigana inaumia ni nyasi.
Ng'ombe wawili ndio.
Kwa hivyo wale watoto, mfano sana iko kwetu katika nchi za kwetu, wanaume wengine ni walevi sana.
Ndio.
Sasa wakija akiwa hali yake ambayo kwamba ya kulewa, atakuwa anampiga mwanamke na pengine hakukutani furaha yao ya kukutana kama mume na mke mpaka wapigane. Sasa kuna wakati mwanamke anaweza kulichukua mwanzo, kisha baadaye anachoka. Sasa akichoka inamalizika ile ndoa kwa kuachana wale watoto. Na wakiachana mara nyingi hakuna talaka inatokea watu wakiwa wamefurahi. Talaka mara nyingi inakuwa watu wameteta, watu wametofautiana. Kwa hivyo wakitofautiana hakuna kurudi katika serikali zetu au katika mahakama ya sheria kwamba hawa sasa hivi wataangaliwa, lazima mshahara wako wewe utatoa percentage fulani wapatiwe watoto. Hapana, inakuwa tena akisha kuacha ameacha.
Yaani akishaacha ameacha,
Ni wazazi wachache, wako wazazi hakika ambao kwamba ile ndoa ikifeli basi moja kwa moja wanachukua majukumu yao.
wanachukua responsibility. Ndio.
Sema tu mtoto atakosa mapenzi ya baba au atakosa mapenzi ya mama, kwa sababu ima akiwa ni mdogo bado ataenda kwa mama wakiwa wamejaribu kuyafikiria mambo kwa njia mzuri, lakini mara nyingine huwa pengine atakuwa hana pa kwenda, mama aanze kuolewa na mume mwingine, mume naye atafute mke mwingine, tayari yule mtoto ashaanza kuwa ni mmoja katika kupe wa mtoto ambao kwamba anatokea katika mtaani.
Sasa mtoto anakuwa hajui pa kwenda. Watoto mtaani.
Inakuwa ni tatizo moja ambalo kwamba linachangia kiwango kikubwa sana hilo.
Subhanallah. Hii ni katika sababu ambazo zinachangia katika watoto mtaani.
Ndio sana,
Je, kuna sababu nyingine ambayo inachangia kupatikana kwa watoto mitaani?
ndio. Hakika ziko sababu ni nyingi kwa hakika. Tuweza kusema kwamba kuna HIV ambao kwamba ni maradhi ambao kwamba sasa hivi ya AIDS yapo.
Ndio.
Sasa mfano mume amejua mke yuko nayo au mke amejua mume ako nayo, inakuwa tayari ile ndoa imeshavunjika. Hakuna tena kuwa sisi tutakaa tena pamoja na hili jambo limeshatokea. Sasa ikitokea namna ile, inakuwa tena watoto ni waanze kujitafutia maisha.
Kwanza hapa hapa ukimwi mwenyewe mwanzo ni ugonjwa ambao watu wanatengwa.
Ndio,
Yaani ikipatikana mtu, yani watu wanajaribu sana kuwapatia watu elimu masuala ya ukimwi, ambao hii ni mada kamili.
ndio, ndio,
Tukianza kuzungumzia gonjwa la ukimwi, ni mambo mingi sana yanatendeka ndani ya jamii zetu.
kweli sana,
Ukisikika kuwa wewe umeathirika na virusi, basi inakuwa ni tabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
kweli,
Sasa hapa ukimwi ukasema ukipatikana ndani ya familia, sasa ndio tabu inaanzia hapo.
ndio, ndio.
Inaanzia vipi?
Taabu inaanza ima saa nyingine anaweza kuwa yule mume alitoka nje au mke alitoka nje. Sasa na pengine ashambandika yule mwenzake. Sasa ikitokea jambo kama ile, yeye matibabu yake ni ya pesa nyingi, na pengine ni familia ambayo kwamba ni maskini.
Ndio.
Sasa moja kwa moja hiyo ishakuwa sababu ya ile family kuepukana.
Ndio.
Sasa akifikiria maisha yake yote aanze kutegemea matibabu, anaamua yeye ashafeli katika maisha, ishakuwa watoto tena wawe sababu ya kupotea na kuingia mitaani vile vile. Sasa na shida nyingine inatokea ni kwamba mama anaweza kubeba mimba, akija akishtuka akaenda hospitali akaambiwa wewe umebeba mimba, lakini mimba hii mtoto ana AIDS au wewe utakuwa una AIDS. Basi pengine anaweza kumzaa mtoto akaenda kumtupa katika dustbin, katika kwisha.
Unaona hana faida tena huyu mtoto.
Na ndio utakuta saa nyingine mwanamke anazaa njiani, jambo la kusikitisha sana, au akizaa anachukua mtoto anakwenda kumtupa kwenye pipa.
Subhanallah.
Kwa hivyo hakika mambo kama haya yanachangia katika wale watoto ambao kama ni chokora tunawaona pale barabarani. Yasikitisha sana unapowaona, kwa sababu wengine wao ni victims, wao hawakuwa na makosa, makosa yametoka nyuma.
Shona. Lakini pia hakuja kuwa na solution kubwa, tatuzi kubwa la kuyatatua matatizo kama haya. Kwa hivyo hii maradhi ya AIDS hakika ni tatizo kubwa, ingawaje nchi zilizoendelea katika kuelimishwa watu wanakuwa na kuelimishwa na kufahamishwa kwamba ujilinde, ujihifadhi, kwa sababu AIDS kama mada ambayo kwamba hatutaki kuingia sana, kuna kukutana jinsi mbili, lakini kuna saa nyingine hii mambo ya sindano, mambo hivi. Kwa hivyo kidogo kuna lazima kupatikana elimu kubwa ya kuelimishwa watu namna ya kujihadhari katika mambo kama haya. Kwa hivyo kidogo hii ni mada ni kubwa, lakini katika vitu vinavyochangia mpaka tukakuta watu wameanza kuwa ni wengi wenye kuomba, hiyo ya AIDS pia ni moja katika sababu yake vile vile.
Kwa hivyo hapa hapa kwa ukimwi pia umesema, kwa mfano pia inawezekana baba labda ama mama ameupata kwa njia ya bahati mbaya, kama ulivyotangulia kusema masala ya sindano, kijembe na vinginevyo.
Ndio, ndio, ndio sana,
Akiupata inakuwa ni ngumu kukaa pamoja baba na mama, ingawa wanasema watu wanaita positive living, kwa watu wanaweza kuishi wakiwa mmoja ameathirika, lakini ni mambo ambayo watu wengi hawapendi kuchukua maamuzi kama hayo.
ndio sana,
Utaona bana, ikipatikana mmoja ameathirika, basi inakuwa wanaachana, na hii inachangia pia watoto kupotea, kuingia katika mitaa na kuingia katika naam
ndio, ndio, kweli kabisa, kweli kabisa. Kadhalika kuna umaskini.
umaskini. Ndio,
Umaskini hakika, kuna msemo wa Kiarabu unasema kada alfaqru an yakuna kufra, umekaribia umaskini kuwa ni ukafiri, kwa sababu ukiwa ni maskini kisha hakuna njia nyingi au njia yoyote kukusaidia, inakuwa mara nyingine panatokea shida kubwa sana.
ndio.
Sasa wale watoto wamekuwa pengine wameinuka ni maskini na wako wengi kwenye nyumba, shona. Watu wengine wana ile kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, wanazaa watoto wengi bila kuwapangia kidogo mipangilio yao vizuri. Kwa hivyo wanapokuja watoto wengi, kisha huwa hana wakati wa kuwalea, na wale watoto wanajitafutia vyakula barabarani, na pengine kule barabarani wanakuta maisha wanapata grupu za vijana wanaozungumza lugha moja, naye anaamua kubakia pale pale.
Kweli.
Kwa hivyo kidogo panahitaji kupatikane tanzim, kupanga watoto, na ndio hata katika sheria ya Kiislamu tumeambiwa walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini. Ile fatra ya miaka miwili ambayo kwamba inakuja automatically ni mzuri kwa kutoa nafasi hata kwa mwenye uwezo, ili mwanamke ajivute kiafya, na pia iwe kutakuwa na mazingira mazuri ya kulea watoto.
Okay, sasa kwa hivyo umaskini ni moja katika mambo ambayo yanachangia katika,
Katika matatizo kama haya ya kuongeza chokoraa katika sehemu zetu za mtaani, na ni shida kubwa sana kwa hakika, kwa sababu ukiangalia vile vyakula vinavyotupa usiku ndio vyakula wale chokoraa wanangojea.
subhanallah.
Utakwenda wamefungua zile dustbin, wamechukua kile chakula, wamepanda juu ya mti, anakwenda kulala juu ya mti saa nyingine, shona. Na saa nyingine wengine wanalala barabarani. Na shida nyingine ni kwamba wao wakiwa hawakupata kitu chakula, wanaona moja kwa moja kuna gari ile ina kioo, mimi naenda vunja kile kioo, nikauze kile kioo nipate shilingi 200 au 300, kwa sababu ni lazima nile. Ikiwa watu hawatonifikiria mimi kwa mimi nahitaji kula, kwa hiyo mimi nitaangalia jambo lolote, kwa sababu yeye anakuwa na uadui katika moyo wake. Hii ni tatizo linakuja linachangia katika matatizo moja kwa moja, inakuwa hana mahaba yeye, mapenzi kwamba anapenda, kwa sababu hakuona mtu aliyomuinua mkono. Sasa moja katika matatuzi nafikiri tukitaka kuyazungumza au tutakuja kuyazungumza baadaye, ndio.
Naam, Sheikh, pengine tuna mapumziko kidogo, kisha tukirudi tutaendelea kutaja sababu zilizobaki, kisha tuangalie tutatatua vipi matatizo kama haya.
Sawa. Jazakallah khair inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tupate tama la maji, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
Amin inshallah.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu, kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa.
Kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Je Unajua. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuhusu ongezeko la watoto mitaani. Kwa sababu gani watoto mitaani wamekuwa wamezidi na vipi tutaweza kutatua tatizo kama hili? Pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi, iwapo utakuwa na mchango ama una swali lolote ungependa kuuliza kuhusiana na mada hii, nambari zetu za simu ziko wazi, unaweza kutupata wakati wowote. Naam, Sheikh Suleiman Ahmed Al-Mafazi, kabla tujakuwa na mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala muhimu sana, tulikuwa tunazungumzia masala ya umaskini. Ukasema kuwa umaskini mmoja katika mambo ambayo yanachangia kupatikana watoto wa mitaani. Ukasema kuwa pengine utaona maskini amezaa bila mpangilio, amezaa watoto wengi na pia hawezi kujikimu kimaisha, na hili linachangia kwa mtoto ataenda kutafuta sehemu, anaona nyumbani pale wala wazazi labda inakuwa hawajali. Kwa hivyo ni katika hali, ni dhurufu ambayo mzazi hawezi kuimiliki na inabidi mtoto akatafute kwengine riziki yake. Na hapo ukasema kuna mambo mingi kuwa iwapo watakuwa na chakula mapipa hawana au wamekosa chakula, inabidi wakafanya uhalifu. Wameona kitu mpaka mwisho, na kwa wakati wanapiga watu kabari, ukasema wengine wanaiba vitu vya gari, ambapo imekuwa ni hali ngumu sana katika miji yetu kama Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam. Imekuwa ukiacha gari lako lazima uweke na mlinzi, bila hilo utaweka asubuhi, nadhani wanasema litakuwa la bembea tu, mpaka matairi pia itakuwa yamechukuliwa.
Subhanallah, kweli kweli kweli, hakika
Pengine kabla tujakuja katika njia za kutatua matatizo kama haya, kuna sababu zingine ambazo hatujazitaja ambazo na
ndio. Hakika kunao sababu nyingine, vifo.
ndio.
Hakika kifo ni kitu chaweza kutokea wakati wowote, na mwanadamu muaradh li almaut wakati wowote. Sasa kukitokea kifo, pana umuhimu sana maami, wajomba na watu ambao kwamba ni family ya karibu waanze kuangalia wale watoto watakuwa watachukuliwa na nani, wataangaliwa na nani. Mara nyingi family ambao kwamba alikuwa baba ndiye akifanya kazi na watoto ni wengi, akifariki baba na watoto wamekuwa wako wengi, inakuwa hakuna tena mwenye kuwatazama. Angalia, tuna mfano mzuri kwa wakati wa mtume wetu Muhammad sallam, alipokuwa Jaafar bin Abi Talib amefariki, basi akija yeye aliwakumbatia wale watoto moja kwa moja, kisha akasema nani katika family member wetu atawachukua hawa watoto awasimamie yeye kuwachukua. Na yeye mtume wetu Muhammad sallam alimchukua Saidina Ali akamlea yeye nyumbani, kisha akamuoza na Fatima. Kwa hivyo kadhalika, ili kupunguza haya matatizo, pindi pakitokea kifo, lazima tupate katika family members ambao kwamba watakuwa wenye kuchukua mazito kama hayo. Hili ni jambo lingine. Kadhalika tuna tatizo la child abuse. Watoto wanapokosewa, ima amekosewa skuli, adabu au madrasa au pahali popote, amepata mtu ambaye kwamba amemghilibu kwa ule umri wake ni mdogo, akamdanganya kwa pesa kidogo nini, akamharibu. Sasa moja kwa moja akiharibika ule mtoto, huwa sasa hataki tena kurudi kuwa ni kama wengine, ajikuta ana kasoro, na ile kasoro huwa inamfanya yeye bora akatangamane na wale watoto wengine, kwa sababu wale pia wanazo kasoro zao nyingi.
Kwa hivyo hii tatizo kama hili ambalo kwamba lipo, yatakana patikane matatuzi katika mambo ya child abuse ambayo kwamba hutokea, na saa nyingine hutokea mtoto akawa ni mdogo bado sana, na saa nyingine akawa mtoto ameanza kukua, lakini pengine ataka maisha ya juu sana, na ikawa pia baada ya kuwa ashafeli katika jambo kama ile, ikawa pia na yeye ni victim katika kuchangia katika wale ambao kwamba ni chokora katika community yetu.
Okay, sawa sawa.
Kadhalika tuna shida nyingine ambayo kwamba ni drugs. Hakika matatizo ya drugs sasa hivi ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu, na imekuwa ni kama saratani ambayo kwamba inaenea, na kwa hakika watoto wakisha kuingia katika ulevi kama ule, basi huwa moja kwa moja ataanza kuiba kitu cha nyumbani kimoja kwa moja, na mara baadaye ataanza kuangalia wale ambao kwamba anaweza kuwafikia, kisha moja kwa moja atakuwa hawezi kuwa ni wenye kukaribishwa majumbani kirahisi, atachagua kule nje kwenda.
Ndio.
Sasa hii pia ni tatizo lingine ambalo kwamba lipo na ni tatizo kubwa ambalo kwamba pia nataka kuzungumzwa kwa urefu ili liangaliwe namna gani tutaweza kulitatua.
Okay, sawa sawa. Kuna masala ya watu kuhama kutoka vijijini kuja mijini, na hili linasababisha mafuriko mijini.
Ndio kweli,
Utakuta kuna watu wengi sana, nyumba ni kidogo, wengine hata hawawezi kujikimu kimaisha, lakini wanaona kwenye kazi ni mjini. Kwa hivyo utakuta hizi safari zipo na tunaziona kila wale watu wanatoka mashambani, wanatoka sehemu za mbali, wanakuja mjini kutafuta makazi, na wakija mjini pengine huenda ikawa mambo si mazuri, yani huenda wakaongeza katika masala ya watoto mtaani. Swala hili unalionaje Sheikh?
hakika hili pia linachangia katika mambo kama haya.
Ndio.
Mijini kuna shida zake, lakini kuna starehe zake. Sasa watoto wakihisi kule mijini hakukiliki tena na hawana sababu za kuwafanya wende katika miji ambazo kwamba za kuweza kufanya kazi, kucompete na kushindana na wale walioko kule, inakuwa wakifika moja kwa moja wanafanya mambo kama haya. Moja kwa moja akija atashukia barabarani, ataanza kitu cha haraka ni kumuibia simu mtu. Siku hizi kuna yule mtindo mmoja, gari imesimama karibu na traffic light, yeye atakuwa yuko karibu, akimbia aibe simu, na kuna wenzake watamhami yeye. Kwa hivyo wale wa kutoka mijini, na shida za mjini pia ni kitu kimoja. Mjini ni kwamba kwataka mtu awe ni competitor, aweza kushindana. Mashamba kuna vitu vingine ambavyo kwamba pia vinaweza kuchangia na vifaa vizungumzwe sana. Mimi nitakupa mfano. Si kitambo nimeenda sehemu moja ya mashambani, basi ukitaka kwenda choni, basi choo kiko nje. Sasa ukiangalia usiku, hatari ya mwitu, mnyama mwitu kutokea, hatari ya nyoka. Lakini design ya majumba yao mengi sehemu za mashambani, vyoo viko nje. Sasa wale watoto wakiangalia TV saa nyingine pahali, anakuta mijini kuna facilities fulani. Sasa naye anapata taabu, anaamua kwenda mjini kwenye starehe, kwenye maisha mazuri, kwenye pepo ya dunia kie.
Anaona huku ndo kwenye
Sasa moja kwa moja, na akienda kule kuna challenges zake, kwa sababu hana masomo. Huku nyumbani wazee hawakufanya bidii kumsomesha, na akifika kule mjini hana kazi, na pengine ana ule ugonjwa wa kwa mimi ni lazima niishi kama wanavyoishi watu wakubwa. Kwa hivyo inakuwa ni shida kubwa ambayo kwamba pia inachangia katika mambo kama haya ambayo kwamba yapo.
Naam, kwa kweli ni sababu nzito sana ambazo umezitaja Sheikh. Umetaja masala ya familia kule wanapoachana, basi huenda kuongezeka watoto wa mitaani kwa wale watoto hawana pa kwenda, baada ya baba kuwa labda ameenda akatafuta mke mwingine, mama naye akatafuta bwana mwingine, mtoto anakuwa baina baina, ajua mwisho anaangukia katika watoto mtaani. Ukataja pia masala ya kutoheshimiwa mtoto, yani mtoto kufanyiwa mambo mabaya, ima kwa kudanganywa, ima kwa mtoto mwenyewe kutaka mambo ambayo yani mambo ya mali nyingi ama pesa nyingi, ambako kunamfanya mtoto naye pia baada ya kuharibiwa anajikuta na upungufu fulani, na vile vile anaongeza katika watoto wa mitaani. Ukasema pia masala ya umaskini pia ni moja katika mambo ambayo yanachangia katika kuongezeka watoto wa mtaani. Vile vile ukataja masala ya vifo, yani wapo baba ndo alikuwa anawaangalia wale watoto, basi anapofariki baba inafika wakati ikawa sasa wale watoto hawana mtu mwingine wa kuangalia, ikawa wanaongezeka katika watoto mitaani. Vile vile ukataja ili janga la ugonjwa wa ukimwi, ukasema kuwa masala ya ukimwi ni mambo ambayo kwa kweli inachangia iwapo mmoja atajigundua kuwa amebeba virusi vya ukimwi katika wanandoa, basi anachangia ongezeko la watoto mitaani, kwa sababu itabidi waachane, na vile vile wakiachana tunarudi kule kule kwa familia kutokuwa pamoja na mtoto kutojijua ataenda wapi, vile vile anaangukia katika masala ya mtihani. Na vile vile ukasema ukimwi humu humu pia ni masala kuwa ilaji yake ama kujitibu kunahitaji pesa nyingi, na ndio ambapo kunaongezeka watoto mtaani kwa sababu matibabu yanakuwa ni mingi sana. Vile vile ukataja mwisho kabisa masala ya madawa ya kulevya, ukasema mtoto anapoanza kutumia madawa ya kulevya, akitumia madawa ya kulevya mingi anajikuta kuwa kule mtaani ndo kwenye wenzangu, mwisho anatoka na kwenda mtaani.
Kweli. Ndio.
Kwa kweli sababu ambazo mmezitaja ni nyeti sana Sheikh, na sababu kama hizi zina athari nyingi sana, na tunataka tuzitatue sababu kama hizi, yani tuweze kutatua shida hizi, janga hili la watoto wa mitaani, kwa sababu imekuwa paka watu hawawezi kutoka nje kwa kuhofia usalama wao.
Ndio.
Kina nani wa hizi? Ni hawa vijana ama watoto ambao ni wa mitaani. Masala ya uzinifu yamekuwa ni mingi, ambapo tutakuja kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na masala ya athari, lakini tuje katika masala ya ilaji ama vipi tutaweza kutatua tatizo kama hili. Tuanze na nukta ya kwanza katika nukta ambazo umezitaja, ambao ni familia kuachana.
Ndio.
Iwapo kutatokea sababu yoyote, umetaja sana sababu kuu ambayo inatokea sana katika nchi zetu hizi ambazo ndo zinaanza kukua, ni masala wa mabwana kuwa walevi. Yaani umekuwa na kwanza kabisa ulevi katika Uislamu umeharamishwa, lakini utakuta pia wapo Waislamu wanalewa, na wakilewa pesa zingine wanapigana na wake zao, mpaka kunatokea mambo mengi, mpaka mwisho familia inasambaratika, mke anakwenda kivyake, bwana anakwenda kivyake, mtoto anakuwa hajui kwa kwenda.
Ndio. Ndio.
Swala kama hili Sheikh, unaona tunaweza kulitatua vipi?
Kwa hakika masala ya talaka au masala ya familia kuvunjika hapa nataka liangaliwe kwa kupatikana consultation.
Ndio.
Pana umuhimu sana zile ofisi ambazo kwamba zimechaguliwa na serikali au wale watu ambao kwamba watakuwa wamejitolea wao wenyewe, wawe kukitokea vitu kama hivi watu watakwenda kwa ile consultation waweze kupata ushauri, kwa sababu pana haki za yule mke, pana haki za yule mume, kadhalika pana haki za wale watoto. Na ikiwa hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa ana power za kuweza kumpatia yule mtoto au yule mke au yule mume, inakuwa mara nyingine pana shida. Kwa hivyo moja katika vitu vitatusaidia sana ni tupatikane ofisi ambazo kwamba zitaweza kushughulikia mambo kama haya. Kadhalika utakuta katika nchi nyingine kuna kama ule mushrif au muarif. Kama nchi za Yemen utakuta mara nyingi kuna mzee ambaye kwamba ndio anahusika wa familia yote hii.
Ndio.
Sasa pindi pakitokea jambo lolote kama lile, yule mzee huwa anachunga maslaha ya wale watoto. Kwa hiyo nafikiri katika kusaidiana jambo kama hili, itakuwa hili imesaidia sana katika kuondoa ile broken families ambazo kwamba zimetokea ima kwa sababu baba ulevi au mama imetokea katika hiyo talaka, hiyo itaweza kusaidia kitu kikubwa sana.
Sasa tuje katika swala hili, kwa sababu umesema katika ilaji ya familia ya kutonio ni kuwe kuna sehemu ambayo watu wanaweza kwenda wakawa wanapatiwa maarifa namna kutatua matatizo yao na masala ya kuwapatia haki watoto, kwa sababu wanaonyimwa haki sana ni wale watoto ambao wapo, ingawa kuna haki za mume, haki za mke na vile vile kuna haki za mtoto baada ya watu kutofautiana kifikra na nini, ama ikitokea kuwa wameachana, basi yule mtoto bado ana haki ya kutazama vile vile kama watoto wengine wanavyopata haki zao.
Ndio. Ndio sana.
Tuje katika masala ya vifo.
Ndio.
Saa zingine mzee akifariki, ama saa zingine pia labda akifariki mama, huenda mzee akawa hajui masala ya malezi ama anadharau, na vile vile watoto wakaingia katika masala ya kujaza mitaa.
Ndio. Ndio.
Masala kama haya kifo ni jambo ambalo hatuwezi sisi kulikataa.
Kulikataa kweli. Ndio.
Tunapotangulia mbele za haki, sote tutakwenda mbele za haki. Na mtu anapotangulia na kuacha familia yake, je, tatizo kama hili ambalo lipo, ambalo saizi pia yani kuna tatizo la wajane, wajane wamekuwa ni wengi sana ambao wana watoto na wanapata shida sana. Wengine wanahofia kuwa wanaweza kuingia katika kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya shida kama hizi.
Ndio.
Je, tatizo kama hili tutalitatua vipi?
Hakika masala ya taadudu zawjat ni moja katika matatuzi ya mambo kama haya.
Ndio.
Uislamu ulipokuja ukajaribu kutatua matatizo kama haya, umekuja ukatuelezea kwamba ikifika hali kama hii yataka patikane mambo kama haya. Ingawa community yetu Si community ya kukubali mambo haya kirahisi, lakini njia moja ya kuisaidia vitu kama hivi ambavyo kwamba vinaweza kutatuka kwa njia mzuri ni kupatikana ile takaful ijtimai. Takaful ijtimai, mimi kuna mfano mmoja mzuri sana umenivutia Rwanda.
Ndio.
Rwanda kuna mtu mmoja ambaye kwamba anaitwa Rob, amefungua skuli na iko Kigali.
Ndio.
Ile skuli anajaribu mtu yoyote akiwa ni mdogo au ni mkubwa, age maalum, akifika atakukaribisha. Ukiwa umeangukiwa na maisha, umefeli katika maisha yako, atakukaribisha. Na wale waliokwenda mwanzo ndio wanaoangalia wale walioko chini, na kwa muda wa miaka mitatu utaishi pale, na utafundishwa kushona kama ni mwanamke, uweze kuanza kujitegemea.
Ndio.
Na ikiwa ni mtoto wa kiume atafundishwa katika mechanic au atafundishwa useremala, ili akitoka pale baada ya miaka 3 atakuwa aweza kujitegemea. Sasa mfano tukipata hizi rehabilitation au hizi centers kama hizi nyingi, zitaweza kutatua matatizo mengi sana. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba chafaa tukizungumza sana hapa ni wale wajane ambao kwamba sasa hivi wako na wana watoto wao, ni Uislamu au community yetu, kwa sababu mashakili yanakwenda pamoja, mashakili ya kisiasa, mashakili ya kijamii, mashakili ya kiekonomi, mashakili ya iktisadi, yote yanaambatana pamoja. Hali ya iktisadi ikiwa mzuri, utaweza kulea watoto wako vizuri. Hata yule mwanamke ambaye kwa pengine watoto amekuwa anao yeye, lakini ikiwa uchumi wake ni mzuri, aanza kuamua mimi sitaki kuolewa, nikabaki mimi nitaka kulea.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta kwamba ile tatizo limepungua inapokuwa yeye hali ya iktisadi yake ni mzuri. Lakini ikiwa hali ya iktisadi itakuwa ni ngumu, hakuna takaful ijtimai, yule mwenye nacho anacho, lakini hawezi kumwangalia yule ambaye kwamba hana. Na hawa watoto ambao kwamba ni matatizo katika community yetu, hakuna mtu mwenye kuangalia, basi haya matatizo yatakuwa ni mazito. Kwa hivyo kidogo ni community ikubali kwamba pakitokea mambo kama haya, akubali mtu mwingine amchukue mtoto ambao kwamba yuko pale mtaani amlete kwake aweze kumlea, na wasaidiane na wale wanawake wengine wataweza kusaidiana katika jamii namna gani.
Okay, sawa sawa. Tuje katika masala ya mtoto kukosewa heshima, na hili ni tatizo pia ambalo lipo sana.
Ndio.
Utakuta mwalimu anamkosea heshima mtoto mdogo, utakuta labda kiongozi fulani anamkosea heshima mtoto mdogo.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo lipo sana sasa hizi Sheikh Suleiman, na ni jambo ambalo hatuwezi kulikataa. Yani kuwa sijui inakuwaje kuwaje, lakini utakuta mtu mzima, mtu pengine paka ana wake, sio ana mke, ana wanawake, lakini bado utaona anaharibu watoto wa watu ama mabinti za watu. Na sasa zingine ni mabinti wenyewe kuwa hawajielewi, maskini wao pia wanaona mimi nataka kuwa kama mtu fulani, kwa hivyo wanajiingiza katika swala kama hili, wanakuwa ni wenye kuharibiwa maisha yao. Swala kama hili Sheikh, unaona tunaweza kulitatua vipi?
Hili linatatuka kwa mambo mengi. Kwanza tuko katika wakati ambao kwamba kuna hii exposure, kuna uhuru watu ambao kwamba wako nao wa kuzungumza na mwanamke mwingine, mwanamume mwingine, kuna WhatsApp, kuna magazeti, kuna TV ambazo kwamba hii peke yake imewafanya watu wengine wamekuwa wana shahawati nyingi sana ambazo kwamba hazina mwelekeo. Amekuwa yeye hana mwelekeo wa kisasa. Ndipo hapa panakuja umuhimu wa maduat na umuhimu wa walimu kujaribu kuwaelekeza watu ili waweze kuzicontrol zile feelings zao. Ikiwa Mtume wetu Muhammad sallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
sisi tunasoma kwenye Quran, anawahutubia Mwenyezi Mungu wake za Mtume, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala taqda'na bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad, enyi wake za mitume, msije mkawa ni wenye kuzungumza kwa sauti ambazo kwamba zikamshawishi mwanamume ambao kwamba ana ugonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo wake za mitume wameambiwa wasilegeze sauti, wazungumze vizuri, ili kuna watu ambao kwamba wana maradhi moja kwa moja wakisikia wanaweza kukosea adabu na ni mke wa mtume. Sasa leo tuko kwa wakati kuna uhuru wa kuzungumza, uhuru wa mambo mengi, na hakuna mwelekeo, mavazi, na hakuna mwelekeo ambao kwamba uko wa kidini kiasi ambacho kama mimi nikijilinda nitahisi nimepata imani, kwa sababu sote tunakatazwa, wanaume tunaambiwa tujihifadhi mato yetu, wanawake wanaambiwa wajihifadhi mato yao na mwili wao.
Wa mavazi wa nini, ndio.
Lakini leo utakuta pengine hili limepungua. Hili ni moja ambalo kwamba linachangia sana. Jambo la pili ni sehemu ya dini ambayo kwamba yataka ijaribu kuelimishwa zaidi hapa. Shona.
Ndio.
Lazima dini ikuzwe sana ili kusitokee mambo kama haya, na hatari zake pia zijaribu kuelezwa kwa njia mzuri, na watoto Wapatiwe na sampuli ya kufahamishwa, kwa sababu hadithi zinatufundisha kwamba hakai mwanamume na mwanamke pamoja katika faragha, ile watoto wao inakuwa ni shetani. Sasa unapochukua mwalimu wa kiume ukamweka na mtoto wa kike private, ukawekea kwenye chumba siku moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, katika watoto 100 kuna mmoja aweza kukosewa adabu. Kwa hivyo hili pia nataka tulifikirie ili kusipatikane ile faragha ambayo kwamba inaweza kuleta weakness katika vitu kama hivi. Hili pia ni jambo ambalo kwamba linachangia kiwango kubwa. Halafu pia adhabu ya kuchukuliwa kwa yule anayelifanya, kwa sababu ikiwa yule analifanya na ataweza kuachwa aendelee kuishi kama hakukutokea jambo lolote, itakuwa halimtishi yeye. Kwa nini katika Uislamu tuna mtu kukatwa mkono au kupigwa hatua, vitu kama vile vile atafanywa mmoja au wawili, lakini wengine wote wataokoka. Kwa hivyo leo ilipokuwa kuna uhuru, hakuna dini, hakuna kitu cha kucontrol, hili jambo limekuwa lina kawanja kubwa la kutokea. Inshallah sisi kumwomba Mwenyezi Mungu, na silaha ya Muislamu ni dua. Dua ni kitu muhimu sana, na pia kupatikana tarbia mzuri.
Ndio, ndio.
Tarbia mzuri, wazee waelimishe watoto kwamba usikubali mtu kukwambia kitu fulani, na pia watoto wa kike wengine wakae vizuri. Saa nyingine wanavaa vibaya watoto, wanavaa vibaya, wanamsumbua yule mwalimu anayewasomesha.
Ndio.
Ushaona, inakuwa matatizo vitu kama vile. Mwanamke anakwenda classroom na amevaa nguo za kumbana na kisha anakulegeza sauti. Wale walimu nao ni binadamu ambao kwamba pia kwa upande mwingine ni tatizo ambalo kwamba liko pande zote mbili. Kwa hivyo tarbia ipatikane na walimu pia waweze kufahamishwa mambo kama yale, ili yale maradhi na percentage ipungue katika mambo kama haya.
Okay, sawa sawa. Tuje katika tatizo la janga la ukimwi. Msema katika mambo ambayo yanachangia masala ya kupatikana watoto mtaani ni kupatikana kwa janga hili la gonjwa la ukimwi ama virusi hivi vinachangia kupatikana ukimwi. Je, tatizo kama hili, sababu kama ambavyo tunavyojua mpaka sasa hatujapata tiba ya ukimwi na asilimia ya watu kuathirika inaongezeka kila kukicha, ingawa watu wanaelimisha sana katika njia za TV na nini, masala ya ukimwi, kwa uishi vizuri na nini, mambo mengi yamefanywa kuhusiana na masala ya ukimwi, lakini sasa bado ukimwi una level yake inapanda na watoto wanaongezeka mtaani.
Ndio.
Je, tatizo kama hili la ukimwi unaweza kulitatua vipi, Sheikh?
Kwa hakika ni tatizo kubwa, na kitu cha kwanza ni watu kusomeshwa na kufahamishwa hatari ya hili jambo na hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hasara mbele ya community ambayo kwamba inatokea pindi jambo kama hili likitokea.
Ndio.
Kuna wakati watu wanasema haifai kuzungumza watu kwenda kupelekewa zile mipira condoms.
Ndio.
Samahani kwa kuzungumza mambo kama haya, kwa sababu ukizungumza habari ya kuweka mipira ni kama unawaambia watu kafanyeni hili jambo, lakini mlifanya kwa sababu kama hii. Kwa hivyo jambo la kufanyika ni kwamba ni kuelimishwa watu, mume na mke wataka kuoana kwa mara ya kwanza, waende kwa njia ya kujipima wote wawili kwanza, lisaidie ili kila mmoja katika wao wataanzisha jamii ambao kwamba iko katika hali mzuri.
Ndio.
Pili ni wajilinde wao wenyewe saa zote kama watu wawili na wale ambao kwamba wanaishi na wao pamoja. Kadhalika iwe maskuli, watu wataelimishwa ili wajihifadhi, wajilinde, maana hakika ni kujihifadhi, na pia kuongezeka idadi ya watu kuweza kuoana kwa njia mzuri. Mtoto amefika tayari miaka 20, 22, 23, ana kitu kidogo tu cha mahari au nini, atawakkal ala Allah aweze kuanza maisha. Kwa sababu tukianza kusema mpaka niwe na nyumba, mpaka niwe na furniture, mpaka niwe na gari, na toki ukipata hayo utaanza kufikiria na mengine. Kwa hivyo jambo moja la kusaidia pia ni watu waoane mapema, ili percentage ya mambo yatapungua, kwa sababu shahawati zipo na imani imepungua ya kuanza kuchunga Mwenyezi Mungu amenikataza jambo kama hili.
Ndio. Ndio.
Na kama unavyoona kwetu nyimbo ziko saa zote. Kwa hivyo ile nyimbo pia inachangia katika kumfanya mtu atamani kufanya jambo kama lile. Kwa hivyo kidogo kukipatikana kuelimishwa dini watu, kusomeshwa na kuoneshwa hatari ya mambo, na pia management ya watu kuelimishwa kwa matibabu yake ni pesa nyingi sana. Unajua saa nyingine pia mtu akifahamu kwamba yakikupata haya ndio utaishi nayo pengine mpaka kufa.
Ndio.
Mtu akifahamu ile idara ya kutumia dawa hizi maisha yako yote, pengine itamtia uoga ili ataweza kujichunga. Nafikiri kwa sababu kama hizo tutakuwa tumeweza Kulichangia kiwango kikubwa inshallah.
Ndio. Je, katika huu masala ya ukimwi, tukimalizia swala hili, kando na masala ya kupatikana katika njia ya uzinifu, na ndio njia kubwa ambayo ukimwi unasambazwa katika njia ya uzinifu, na ukasema masala kuwa watu wasijifunge na kutaka ndoa za ghali ama kujipeleka juu kusema mimi sitooa mpaka mpate hichi mpaka, lakini iwe ndoa ziwe zina usahali kwa vijana, ni moja katika njia za kutatua njia kama hizi.
Ndio.
Kuna njia zingine ambazo ukimwi unaweza kumpata mtu, mathalan masala mama kwa mtoto, ama masala ya chuma ama kijembe ama kisu, yani masala ya damu kwa damu kushikana.
Ndio. Ndio.
Je, swala kama hili upande huu mwingine, tukiachana na upande wa zina, upande huu mwingine ambao tunaweza kupata ukimwi, tunaweza kutatua vipi tatizo hili?
Ni kuelimishwa watu.
Ndio.
Maana mfano mtu amekuwa ni mgonjwa ahitaji kupatiwa damu, ile kutransfer damu moja kwa moja ni watu waelimike. Huwezi kuichukua damu mpaka ipimwe, apatikane mtu katika jamaa yako. Hili moja ambalo kwamba nataka lizungumzwe vizuri. Pili ni kwamba mfano tupunguze ile mfano katika vijembe, kila ukienda kwa ambaye kwamba yuanyoa nywele ujaribu kumfahamisha, bwana, mimi sitaki kijembe ambacho kwamba kimetumika na mtu mwingine, naomba uniangalie.
Ndio. Okay.
Kadhalika kwenda sehemu ambapo kwamba ni ya sindano, siaba siku hizi kidogo katika miji kila mtu akiingia anadungwa sindano yake, lakini zamani ilikuwa kutatiliwa ile kuchemshwe tu.
Ndio.
Kwa hivyo kiwango kikubwa ni kufanya bidii ili sisi kuelimishwa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi.
Okay. Naam, kwa dakika moja tu, swala la madawa kulevya inaashiriwa kwa muda umeisha.
Ndio.
Swala la madawa kulevya nalo ni katika mambo ambayo watu wameathirika nayo sana, hasa katika eneo ya pwani za Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Je, na Afrika Mashariki kwa ujumla, yani watu wameathirika sana na masala ya madawa kulevya mpaka ikachangia ongezeko la watoto mitaani. Je, swala kama hili unaona tunaweza kulitatua vipi kwa dakika moja tu, Sheikh?
Wallahi, kwanza wazee wawe wakali kiwango fulani, kwa sababu saa nyingine wazee wenyewe wanachangia katika kuwafanya watoto wafanye mambo kama yale, kwa sababu mtoto akiwa atachukua vitu vya nyumbani na kisha nyinyi hamutomchukulia hatua kumpeleka rehabilitation au kumwekea vikwazo, hiyo hakika ni tatizo kubwa. Na pia kujaribu kuwatia watoto katika makazi mapema ili waanze kujitegemea na kuwa na mwelekeo katika maisha yao.
Okay.
Inshallah tutaraji itakuwa imesaidia katika vitu kama hivyo.
Naam.
Ni tatizo kubwa hakika ambalo kwamba linaambatana na mambo mengi, kwa sababu kama tulivyozungumza, social life, economical life, political ndio inatokea mambo kama hayo.
Naam, sasa na hapa naashiriwa sana, na kweli mada hii ni pana sana na naona ni nukta nyingi tumeziacha nje, lakini alhamdulillah ambao tumezungumza, nadhani mtazamaji wetu ameweza kuyapokea kwa undani zaidi.
Alhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, naomba tukomee hapa kwa leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mema yastaminu qala fayattabiuna sana, awajalie wale vijana wote ambao wako mitaani, Mwenyezi Mungu awafungulie maisha yao, waweze kujitegemea nao pia, ili kusiwe na watoto au mitaani ambao wanafanya uhalifu au kuombaomba bila sababu.
Amin. Allahumma amin. Amin.
Basi kufikia hapa hatuna la ziada. Ungana nasi katika kipindi kitakachokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.